Sasa huyu ndiye nilipiga kofi juzi, ndio amenipigia simu akaniambia, alikuwa amenipigia simu mbele Friday, hata siku ingine, lakini siku save namba yake. Sasa akanipigia, nikamwambia si kuja Friday maombi wewe. Sasa nikihubiri, nilipomchapa kofi the following day akaniambia, Apostle, mimi ndio yule nilikuwa nimekupigia pastor. Yupi? Akanielezea. Oh, nikamkumbuka. Naendeleaje? Eh? We ndio ulipigwa kofi.
Yes.
Uko tayari kupigwa ingine?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, kusema kweli Kenya sihami, na hii ni baada ya muumini wa Pastor James Maina Ng'ang'a ambaye alichapwa makofi naye wakati ambapo alikuwa amelala pale kanisani, that is a few weeks ago, na video yenyewe ikaweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuraise more reactions pale kwa Wakenya ambao walienda mbele na kusema kwamba huyu mchungaji alikuwa akikiuka rights za waumini wa kwake. Na baada ya yote tuliweza kuona another video ambayo imeweza kutrend ambapo Pastor James Maina Ng'ang'a aliweza kureunite na huyu muumini wa kwake ambaye alimchapa kofi, that is few weeks ago. Na kulingana na Pastor Ng'ang'a anasema kwamba huyu muumini aliweza kumpigia simu mara ya kwanza, lakini hakuweza kupatana naye na kuweza kusave nambari ya kwake, na ikaweza kutokea kwamba huyu muumini aliweza kupiga mara ya pili, na this time akaweza kujiintroduce kwamba yeye ni yule muumini ambaye Pastor Ng'ang'a alimchapa kofi wakati ambapo alikuwa amesinzia pale, na ikapelekea Pastor Ng'ang'a kuweza kumuinvite maombi ya siku ya Ijumaa, na wakati ambapo aliweza kufika pale na akaweza kumtambulisha kwa waumini wa kwake, na Pastor Ng'ang'a akaenda mbele na kuweza kumuuliza uko tayari ni kupiga kofi ingine? Na huyu muumini akaenda mbele na kuweza kurespond na kusema there is no problem, niko tayari kupigwa kofi nyingine, na akasema kwamba wacha injili iendelee na mbele, I'm ready kuwa an example ya wengine, na akaweza kusema kwamba you can't have demons in you and be peaceful, that was a slap of blessing. Yani anasema kwamba hiyo kofi ilikuwa ya baraka kwake, na pia alienda mbele na kuweza kusema kwamba si mara ya kwanza kupigwa kofi. Kuna wakati ambapo previously aliweza kuwa slapped na huyu mchungaji but haikuenda viral, na akasema kwamba you have slapped me twice, it was so nice, you slapped me and I felt nice. Na akasema kwamba wakati ambapo aliweza kupigwa mara ya kwanza alifeel poa, na hii ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba Pastor Ng'ang'a si mara ya kwanza kumpiga huyu muumini, na ikaweza kupelekea Pastor Ng'ang'a kuweza kusema kwamba huyu muumini aende akae chini, na akasema kwamba my viewers wherever you are, this is a guy who was asleep, he just came back. If you love a child you must cane him. My master the Lord found people doing business in the church, he pushed their tables and caned them. Lakini hii hali ya huyu mchungaji kuweza kupiga waumini wa kwake haija stand very well among Kenyans ambao wamekuwa wakiomba kwamba hili kanisa la kwake lifungwe kwa sababu linakiuka rights za waumini na pia wale ambao wanaenda katika hilo kanisa la kwake kupokea miujiza pale. Guys, what's your comments about this? Na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usisahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.